Umiliki wa nyumba au kuwa na nyumba yako mwenyewe ni hatua ya kwanza ya maisha. Kama wewe bado unaishi kwenye nyumba ya kupanga, afu nawaambia watu wewe umeshapiga hatua za maisha, una safari ndefu ya kwenda ndugu yangu. Lakini hapa nakuja niangalie kumiliki nyumba Afrika au kununua nyumba Afrika ilivyotofautiana na kumiliki nyumba hapa Marekani. Unajua Afrika unaweza kununua uwanja na ukajenga, hata nyumba ikiwa ndogo hakuna mtu ambaye atakaye kuuliza. Ni tofauti na hapa Marekani. Kununua uwanja hapa Marekani ni gharama kubwa sana. Sembuse kusema kwamba wewe ujenge nyumba hapa Marekani ni kipengele na kuambia ni mlima mrefu sana. Hivyo watu hapa Marekani wanatumia njia ya kununua manyumba. Yaani mtu anakuwa anauza nyumba yake, anakuambia bei, alafu unainunua, unakuwa una umiliki wa ile nyumba. Ikiwa utatumia kashi, unakuwa una deni, lakini unabaki unalipa serikali hapa Marekani tax hizo za mwaka unakuwa unazilipa. Tofauti na Afrika, unaweza kununua nyumba ambapo ukamiliki hiyo nyumba, lakini serikali isikusumbue, kwa maana utakuwa umemalizana na masuala ya tax. Huko Afrika huwa haya apply sana kwenye swala la kununua nyumba, kwa maana unakuwa ni mwananchi. Lakini hapa Marekani unanunua nyumba alafu naambiwa uwe nalipa tax. Na makadirio ya nyumba hapa Marekani, ukitaka upate nyumba nzuri inabidi uwe na dala milioni 200 hapa Marekani, uwe na 200,000 hapa Marekani. Hapo utapata nyumba ambayo ipo vizuri kabisa kulingana na state. Lakini kuna wengine wananunua nyumba kulingana na state wanazokaa. Unaweza kununua nyumba 80 za dala elfu hapa Marekani, 100, 150 kulingana na eneo ambalo unalokaa. Lakini nyumba nzuri ambayo inaonekana vizuri na ina muonekano ambao ni wa kuvutia, na nyumba ambayo utampigia mtu picha na kusema kwamba na mimi nina nyumba, inaanza kwenye hiyo milioni 200 ambayo niliyoisema, yani 200,000 za hapa Marekani. Na huko Afrika zinaweza zikawa kama yani milioni 6 hivi au 5 na kupandisha. Hiyo ndo hela ambayo kaanza kununua nyumba ambayo ina muonekano mzuri hapa Marekani. Tofauti na Afrika, unaweza ukajenga ukagharimu hela chini ya hizo. Sasa mtu ambaye anamiliki nyumba hapa Afrika, hapa Marekani ni tofauti na Afrika, kwa maana vitu vya hapa Marekani vina gharama, lakini sisi ambao tuliokuja huku tuna uwezo wa kufanya hivyo, kwa maana unajikusanya ndani ya miaka michache unakuwa unaweka hela unanunua nyumba, lakini nyumba zinakuwa zinatofautiana kutokana na miaka iliyojengwa hizo nyumba, bei ya hizo nyumba kutokana na eneo unaloishi, na hivyo nyumba zinatofautiana na mabei yapo tofauti tofauti kulingana na state, na kuna nyumba zinaenda paka ma 55 huko billion kulingana na ufahari na maeneo unayokaa. Wale ambao wanaokaa California nyumba zao zinakuwa zina bei kutokana na watu vigogo au watu ambao wana hela ndo wanaoishi huko, lakini sehemu zingine za kawaida unakuwa unaweza ukaafodi kununua nyumba, lakini gharama zinakuja kwamba ukimaliza bei unakuwa unalipa serikali kidogo kidogo kama tax. Tofauti na Afrika, utanunua nyumba na utakaa na hakuna usumbufu wowote. Mtu ambaye anamiliki nyumba hapa Marekani anamiliki kitu kikubwa, maana nyumba hapa Marekani inakuja na gharama kutokana na eneo ambalo unalokaa na state. Hivyo kumiliki nyumba ni chanzo cha kupeleka maisha yako mbele au kuonekana wewe ni mtu ambaye umejisatiti na umefanya jambo kubwa. Sio Afrika na sio Marekani. Mtu ambaye anamiliki mjengo mzuri, huyo ameanza hatua kabisa ya kwanza au first step ya kuwa na better life au kuwa na beautiful things in your future. So mimi ni Hussein Kubwa na hii ni CVC Production Extra. Usisahau kusubscribe channel hii ili upate ufafanuzi wa mambo mengi compare na hapo ambapo tumetoka Afrika. Hapa Marekani ni hatari. Ili ununue kitu kama nyumba hapa inabidi ujiandae na hela ambayo inayopotea hapa ni sawa na milioni 300 kupandisha ya hapo Tanzania, na hiyo ndo nyumba ya hali ya chini hapa USA. Asante sana.